Kama unakuwa na mpenzi wako ni vizuri kujua tabia zake na sehemu gani za mwili ambazo angependa umshike ili aenjoy zaidi. Inawezekana uko na mpenzi wako afu hujui kwamba ili afurahie maisha ya kuwa na wewe, hujui hata sehemu gani ambazo anatakiwa ashikwe shikwe.
Inabidi ashikwe vizuri.
Ashikwe vizuri. Umeona bwana?
Yeah.
Kwa hiyo nimependa mlivyoelezea kwamba unataka ungependa ushikwe hapa hapa na
Ya, kwa sababu unajua when it's come to mambo ya mapenzi, sex is something like kuna vitu watu wanajisahau sana. Unaweza ukawa unakosea, lakini kwa kuwa hamna hiyo communication ya kuongeleshana, kuambizana, so inakuwa ni ngumu sana kujua mwenzio anahitaji nini au anapenda nini.
Yes. Yes, sure.
Lakini mimi napenda nikiwa na mtu wangu niwe friendly naye, like naweza nikamwongelesha chochote, naweza kuniambia chochote anytime.
Ibraah, wewe ushawahi kuachwa?
Yeah, of course.
Okay.
Nishawahi kuachwa.
Mara ngapi?
Nishaachwaga mara moja. Tena kuachwa kwenyewe sikuachwa kwamba nimeambiwa eti nimekuacha au bana fanya mambo yako, hapana, kwa sababu nilimfuma mtu na mtu sasa ukiwafuma tena si ndio sana mtu wake tayari.
Kisa si utakiwa umsamehe? Vitabu vya dini vyote vinasema samehe 7 mara 70.
Mimi niliumia sana kwa sababu kuna vitu vingi nilivifanya ambavyo vilikuwa vinaonyesha kabisa niko 100%, lakini haku respect.
Naye.
Kwa unajua sometimes maisha hutakiwi kulazimisha, unatakiwa kuishi kutokana na situation, lakini pia unahitaji nini. Mimi ni mtu ambaye sihitaji akili yangu ikawa inasumbuka tena kuwaza mahusiano saa hizi, nipigizane makelele.
Okay.
Ndio maana hata umeona mimi nimeoa mapema, sitaki ya mambo ya ujana sasa nishakataa, kwa sababu kulikuwa kuna time na unaamka asubuhi mpaka saa 6 mchana chat na watu 15, mwingine tunaona saa ngapi, yani vitu kibao.
Anakuvuruga tu kichwani.
Kwa hiyo unaona unafanya vitu vingi ambavyo havina point sahihi, like kuchati na watu utachati nao, lakini je, unapata nini unapochati?
Yeah.
Faida ya hivyo vitu mwisho wake ni nini? So yeah.
Okay. Wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Yes, of course.
Una mke mmoja?
Yeah.
Hutaki kufanya masna?
Mpaka akiniruhusu mke wangu nitaoa.
Muombe ruhusa kwenye TV kama una nia ya kuongeza.
Mama Africa nadhani anatusikia. Ya, kwa inshallah kama atakuwa ridhaa nitaongeza mke wa pili.
Lakini ukiwa na uwezo wa kufanya hivyo.
Uwezo upo, uwezo hatuwezi kushindwa. Tunashindwa nini?
Kwamba huku siku tatu, huku siku tatu.
Hatuko vizuri, damu changa kabisa kama tumetoroka.
Uko vizuri. Kwenye muziki ambao unaofanya na namna ambavyo unaishi kwenye familia, haikuzuii kitu chochote?
Yeah.
Yaani familia inahusika vipi na muziki wako? Kwa sababu kuwa star mkubwa kama wewe kwa sasa hivi, alafu unakutana na mashabiki ambao wanachanganyikiwa wakimwona Ibraah kwenye jukwaa.
Yeah. Hiyo ni hatari kwa sababu nakumbuka hata last time nimeenda Burundi, nilikuwa na perform namuona mdada analia, nikashangaa yule analia nini, yani hizi ni nyimbo au ni kwa ni vitu ambavyo vinaweza kuvumilika kwa sababu ya maamuzi pia ya moyo wa binadamu, unahitaji nini kwa huo muda.
Yes.
So yeah. Mimi hapa nilizani hata nikishaoa basi vitu vitaacha, lakini bado ukiingia DM message ni kibao, WhatsApp unachanganyikiwa.
Okay.
Sasa
Na wewe unajikinga vipi sasa?
kwa sababu mimi tayari ni mume wa mtu, na ukishakuwa mume wa mtu kuna jinsi ambavyo unahitajika kuishi tofauti ambavyo na mtu ambaye yuko single. Mke wangu of course ana wivu kiasi, lakini ni kazi, tunafanya kazi sometimes, yeah.
Sure. Ukisafiri kwenye show kubwa kama hizo, ukienda Burundi, wapi nje ya nchi, huwa unamchukua bibi au unaenda mwenyewe?
Sehemu yoyote akipata time ya kwamba anajisikia kuja, kwa sababu hatuishi sehemu moja, tunaishi sehemu tofauti, anaishi Belgium. Ni kama 10 hours kwa flight.
Okay.
Ni kama saa 10 kwa ndege. Kwa akijisikia akiwa sawa, yuko free, nahitaji kutokea sehemu fulani, mimi sina kipingamizi naye kwa sababu mimi ni wa kwake, so yeah.
Okay. Ila wewe sasa hapa Bongo, kwa sababu sasa mara nyingi si uko mwenyewe na kazi zetu za muziki hizi, wewe unatumia aina yoyote ya kilevi au tumii?
Yeah. Yeah. Hapana. Yeah.
Hapo kidogo afadhali. Kwa sababu najua kama ungekuwa unatumia aina ya kilevi umekaa sehemu mboga inapita kwa mfano,
Eti mboga.
unaweza ukajikuta unajisahau kidogo, unasema bana nimepitiwa.
Uzuri wake mimi sijui sana starehe kwa sababu sio mtu wa kwenda club. Mi club nadhani tangu nimetoka nimekuwa Ibraah ambaye watu wanamjua labda mara 5 mara 4 ndo nimeenda club. Labda nikitokea club kuna show Lakini mimi niko nyumbani mara nyingi, nikitoka nyumbani niko studio. Nikitoka studio labda kama kunahitaji kuswim kidogo, kwa sababu ndio kitu kingine napenda zaidi. Yeah.
Okay. Ratiba yako ya mazoezi ya kawaida na muziki unaviweka vipi?
Ratiba yangu ya mazoezi kwa mfano kama leo, leo sijawahi kabisa kwenda gym kwa sababu nimekesha studio, nimeamka asubuhi kukawa kuna ile ratiba, lakini kulikuwa kuna ratiba nyingine pia ya interview.
Okay.
Kwa nikaona nikienda gym muda pia nitaukosa, kwa gym naweza nikaingia usiku.
Okay.
Yeah.
Kwa namna ambavyo unafanya mazoezi, Ibraah anaweza kukabwa na watu wangapi?
Watu wa kunishikilia kabisa wamenishika.
Wakukabe yani sehemu. Yani kwa mfano kama mwamba hayupo yani wamekuvizia tu sehemu
Hata akiwa kama 6 hivi. Yeah, kitu kama 6 hivi 7.
labda 6 7, lakini chini ya hapo hakukabi.
Yeah. Chini hapa ni hawezi kwenye steak. Steak.
Sawa. Ngoja tukapata burudani, tutarejea tena.
Shukrani sana.
Tunakwenda kupata burudani ya wimbo kutoka kwa Ibraah. Anakwambia chini ya watu 7 6 hivi si rahisi kumtingisha, yuko vizuri. Kwa hiyo ndio pata picha wewe mtazamaji jinsi ambavyo Ibraah yuko vizuri. Kwa hiyo kama wewe pia ni shabiki ya muziki na unafanya muziki, ni vizuri kufanya self defense kwa ajili ya wewe mwenyewe.
Yeah.
Sio unakaa kizembezembe tu, fanya mazoezi kwa faida yako.
Mimi sijawahi kufanyaga hiyo kazi ya kutafuta vixen.
Okay.
Lakini pia wanapofikaga location, unajua location kunakuwa kuna mambo mengi sana. Tunaweza kufika location kana mbona kama hafanani na video yangu inavyotaka. Sasa
Na ikitokea hivyo unafanyaje sasa?
lakini mara nyingi mimi nimeshutigi nao tu kwa sababu nachoamini ni kwamba hata wao pia inawezekana hiyo kazi pia hawapendi, lakini kwa sababu wanatafuta riziki.
Yeah, sure.
Ya, nakumbuka gari kujaga Baba Levo akaja akamshambuliaga vixen wangu mmoja. Ah, vixen ana mkomwe sio.
Ulijisikiaje?
Ko unafanya nao kwa sababu unaamini wanatafuta riziki na ni dada zetu. So yeah.
Yeah, sure.
Yeah.
Kabisa. Tukirejea kwenye ngoma ambayo imetoka sasa hivi, mapokeo yamekuwa makubwa sana, Beiche, wazo lilikuwa nini?
Yeah. Beicheni ni nyimbo za inspiration kwa sababu kwenye kipindi ambacho nimetoka kukipitia, ni kipindi ambacho kimenipa stress ambazo nikiwa kama kijana sijawahi kupitiaga stress za aina hiyo, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa silali.
Sure.
Nikutana na mimi mchana jioni, nikutana jicho langu ni jekundu, jicho hata kusinzia halijasinzia. So namshukuru Mwenyezi Mungu, na nilikuwa niko kwenye kumotivate zaidi vijana kwenye kutafuta, kwa sababu mtonyo ndo kila kitu yani.
Okay.
Vipo vitu vingine ambavyo bila mtonyo vinaweza vikafanyika, lakini ukiwa una kibunda ndo sabuni ya roho.
Ndo kila kitu, sure.
Yeah.
Moja ya vitu ambavyo mnakutana navyo wanamuziki ni kutokupumzika, kupata nafasi kabisa ya kupumzika, na madhara yake yapo makubwa.
Yeah. Sana.
Huwa unapata nafasi ya kukutana na daktari kumwelezea lifestyle yako, muda wa mazoezi, muda wa studio, unapata muda wa kupumzika kiasi gani?
Kwa kweli mimi kazi ninavyofanya, na nikisema niende kwa daktari nikachukua sasa ushauri wa kupumzika, na muda niloko nao nitapumzika hapo nikishakuwa naelekea uzeeni hapo kidogo. Ya, kwa sababu unaweza kukuta mimi naweza nikakesha siku 3, labda katika hizo siku 3 nimelala masaa 6. Ya, yani nimelala nimegawa masaa mawili mawili kwa siku. Ya, lakini kutokana na kazi ninayoifanya, kwa sababu hapo umeona, kwa sababu sasa hivi hapa namaliza albamu yangu 1B.
Okay.
Ya, ni lazima ufuatilie nyimbo imemixiwa vipi, muziki naotaka niweke kwenye albamu ni nyimbo ngapi, ziko zina mahazi ya muziki gani, ni reggae, ni bongo flava, ni niko, vitu vinakuwa ni vingi sana.
Okay.
Ya, kwa muda wa kupumzika pia unakuwa ni mchache.
Lakini ni muhimu kupumzika kwa sababu unaweza ukatafuta, unaelewa hivyo, unaweza ukatafuta sasa hivi kwa nguvu kubwa sana, lakini miaka 5 baadaye ukajikuta ukapata maradhi ambayo yasababisha na wewe kutafuta, kwa sababu unakosa muda wa kupumzika kabisa.
Ya, kupumzika ni yeah. Yani ukweli kabisa. Afya ni muhimu kuliko chochote, lakini kwa
Na kwenye kumbukumbu wapo wanamuziki ambao walipata shida kwa kupoteza kumbukumbu ya memory, hasa kusahau nyimbo zao akiziishi, kwa sababu alikuwa anakosa muda wa kupumzika.
yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu tafuta, lakini baada ya muda tafuta muda wa kupumzika.
Inshallah Mungu atatubariki, kwa sababu unajua ukiwaza kulala tena unawaza kulala huku familia, alafu na umri pia tulioko nao pia kulala tena unaona kama da.
Okay.
Yeah.
Una watoto wangapi Ibraah?
Wawili.
Wawili. Kwa hiyo
Yeah, kwa sababu mwingine anazaliwa huu mwezi unaokuja bado hajaja, lakini nishajua ni wa jinsia gani, kwa na sabini wa kwanza ni wa kiume.
okay. Wa kwanza wa kike wa kiume? Wa kiume.
Yeah.
Kwa ungetamani
Na huyu wa pili ni wa kike. Kwa nakuwa niko na jinsia zote mbili.
ushajua tayari.
Yeah.
Kizungu zaidi. Tutarajie mmoja wa watoto wako yeyote anaweza akaja akafanya muziki.
Inategemea kwa sababu muziki pia una mambo mengi na muziki ujue haujagi tu. Na ndio maana hata ukiona wasanii ambao wanalazimisha tu kufanya muziki kwa sababu wanafanya hawachukua ground ndefu sana.
Yes.
Kwa sababu muziki ni kama maono.
Sure.
Ya, huwezi kuzungumza kitu ambacho watapenda labda watu milioni 1. Sasa watu milioni 10 wanapenda hicho kitu, lazima kiwe kina maono ndani yake. So lazima awe ni mtu ambaye anaweza kwenda mbele na kurudi nyuma.
Okay.
Ya on time. Yeah.
Album yako kwa nini umeita jina 1B?
Ni 1B ni kwa sababu stress ambayo sijawahi kuipitia, lakini pia ni itakuwa na uhamasishaji mkubwa wa vijana kutafuta riziki zaidi, kwa sababu mimi naamini kupitia riziki, yani ukiwa una cha kwako mkononi, kwa sababu nishaishi maisha ya aina tofauti tofauti nikiwa kwenye umri mdogo kabisa.
Okay.
Yeah, so naelewa.
Na inatarajia kuwa na nyimbo ngapi?
Kwenye nyimbo watafuatilia kwenye page zangu nitawapostia. Yeah.
Kuna wimbo wote ambao umeshatoka unapatikana kwenye album ya 1B au hizi ngoma zote ambazo tumezisikia hazipatikani kwenye 1B?
Hapana, itakuwa ina nyimbo mpya kabisa ambazo hazijawahi kusikika, hajawahi kusikia mtu yoyote.
Okay.
Yeah.
Hii ni kuonyesha kwamba una utajiri wa mashairi kiasi kikubwa. Au unatutisha?
Mashairi hapa tajiri hapa tunakimbia kabisa nyumbani.
Au unatutisha tuogope kwamba 1B inayokuja ngoma ambazo mmezisikia za Ibraah hakuna hata moja ambayo imesikika.
Kwa sababu hii ndio sehemu ya kwanza pia kuipa exclusive ya hiyo albamu kwa jina lake, watu kujua kwamba kuna albamu inaitwa 1B inakuja.
Okay. Okay.
Na niwaahidi tu mashabiki zangu wajiandae kuenjoy zaidi, kwa sababu naamini ninachoenda kukifanya ni kitu ambacho kina ujumbe mkubwa na kitachukua nafasi kubwa pia katika jamii.
Okay. Kwa sisi mashabiki wa muziki wa Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania, ukiwa unaona kama hivi chupa kali, watoto wakali nini na nini, unasema da, wanamuziki wanafaidi sana. Hata kukaa nao karibu, unajua inamaanisha hata kukaa nao karibu tu. Unajua wengine unajua wanaona tu kwenye video na vitu kama hivyo. Bongo kuna watoto wakali kumbe.
Basi Dar es Salaam tena Tanzania. Dar es Salaam hatari. Vile kwetu sisi ni vitu vya kawaida kwa sababu wale ni watu ambao sisi wenyewe ndo tunawahitaji na tunawalipa, tunakubaliana kufanya nao kazi na wakija ya maisha yanaendelea.
Ya, na maisha yanaendelea. Audio amefanya.
Audio amefanya Sanja Kong.
Okay.
Kuna mwanangu mmoja hivi ni mpambanaji sana, sasa hivi anajikita na kuimba na pia anapiga beat, kwa mimi namuona yuko na talent sana, ni kijana ambaye Watanzania pia wanahitaji support yenu ndio kila kitu, kwa sababu bila Watanzania hatuwezi kufika hapa tulipofika.
Okay. Katika kipindi cha karibuni ukiacha kwenye hiyo albamu inakuja 1B, producers gani ambao unafanya nao ambao hawajawahi kupata nafasi kubwa?
Yeah. Kwa mfano kuna mtu kama Chipaka, kuna mtu kama Mr. T, watu washamzoea kwa sababu ashafanya vingi vikubwa.
Yes. Huyo ni gwiji.
Kuna mtu kama Master Keys, kuna mtu kama Giri.
Okay.
Ya Giri naye ashafanya sana kazi nyingi, lakini ni mtu ambaye watu wakimpa sikio zaidi watagundua kuwa na vitu vingi vikubwa zaidi.
Okay.
Ya, akina Draco, ya, wako wengi, akina Yona, ya, wako wengi maproducer. Kwa sababu mimi napenda kufanya kazi na maproducer tofauti tofauti, sio lazima producer awe mkubwa ndo.
Sure.
Ya, akina Speso, ya, akina Stena wana kibao na wengine kibao ambao nimewasahau wanangu.
Okay.
Shout out to family.
Okay.
Yeah.
Namna ambavyo unarekodi studio inakuwaje kwako? Unakuta beat au straight tu ukifika una muziki tayari kwa kichwani, producer anatengeneza akiwa anakufuata wewe, au wewe ukikutana na beat unafanya chochote?
Mimi muziki nimeanza kufanya wakati niko mdogo. Kwa hiyo ni kitu changu ambacho kiko, yani hata uniamshe usingizini, uni play beat hapo, na mara nyingi sana kutanaga na beat kwa sababu mimi sio mtu wa kukaa nyumbani kuandika.
Okay.
Nakutanaga na beat studio nachora. Yeah.
Nyimbo zako nyingi unaandikia studio?
Yeah, sikumbuki nyimbo ambayo nimeandikia nyumbani. Nyimbo gani?
Okay.
Nakumbuka nitachelewa, niliandika kwenye gari wakati tuko tunaenda Dodoma kwenye mikutano ya siasa, mpaka tukapataga ajali na Mzee Konde. Kwa hiyo nadhani ile ndio nyimbo ambayo niliandika wakati niliandikia nyumbani.
Okay. Okay.
Lakini nyimbo nyingine zote naandikaga
Kwenye 1B tutarajie ukiwa na mzee wako hata ngoma moja?
panapo majaliwa, kwa sababu ni biashara. Kama tutahitaji kwenye biashara yetu awepo, tutamuomba kwamba bwana tuna ngoma yetu, na kama kuna charges za kulipia
Lakini wewe kikawaida unamwaza au umwazi?
Ni msanii mzuri.
Kwenye 1B?
Harmonize ni msanii mzuri, ni msanii ambaye anafanya vizuri na ni msanii mkubwa. Yeah, sio Tanzania tu, hadi nje ya Tanzania. So yeah, ni kitu kizuri kama ata join kwenye album.
Sawa. Sasa atajoin vipi bila wewe kumwazia?
Na ndio maana tunasema tukikaa, kwa sababu Oya Gang sio mimi tu, kuna familia ambayo iko nyuma na tuko na mameneja na watu tofauti, japokuwa mimi mwenyewe ndo investor wa kitu ambacho nakifanya, lakini tuko na watu wengi. Kwa tukishakaa kamati kama kamati, kikao, management kama management, wakiona ni kitu sahihi, wako wasanii wengi ambao tunahitaji kufanya nao kwa sababu ya engagement nzuri pia kwa wasanii wenzetu ya.
Okay. Kati ya Alikiba na Diamond nani atakuwepo kwenye 1B?
Na atakayepata time pia, kwa sababu wasanii muda hauwatoshi.
Unaficha kodi.
Yeah.
Unaficha kodi anyway. Ibraah, mimi nakushukuru sana.
Thank you so much bro.
Thank you for coming. Nimekuwa na wakati mzuri sana hapa nyumbani.
Shukrani sana.
Yaani chochote.
Mimi nimeenjoy sana kwa sababu interview tuliofanya haijauliza maswali ambayo kwenye interview nyingine nimepita nimeulizwa, so ni interview bora sana, ni interview nzuri sana.
Yes. Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana. Hapa Azam TV nyumbani, una jambo lako lolote ile basi we anytime.
Shukrani sana. Na mimi nafurahi kwa sababu niko nyumbani.
Okay. Unapatikana kwenye social media kwa jina gani?
Social media kote ni Ibraah TZ, Facebook, Twitter, kote kote mpaka WhatsApp, Instagram, kote kote. Yeah, ni Ibraah TZ, Ibraah N double A, mwisho ina H.
Okay.
So yeah, utakuwa umekutana na Milembe familia.
Sure.
Yeah.
Kutoka Oya Gang.
Yeah.
Nashukuru sana.
Thank you so much bro.
Mtazamaji wa Showcase, tumekuwa na wakati mzuri sana na Ibraah, CEO himself wa Oya Gang, na kama tumetoka Milembe vile. Muda hautoshi. Tumekuwa na mambo mengi sana na imani baadaye tutapata nafasi nyingine ya kuja kuzungumza naye kuhusiana na muziki ambao anaufanya. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa UTV. Mimi naitwa Timothy Chelula KTC aka mtoto wa Mlali Kongwa. Bye bye.